Naam, katika zile pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu tuenende kwa pamoja katika pita pita za kwangu. Naam, nikafika katika tuanzie eneo la kule Masinga Machakos, ambapo kuna kisa kimoja kule Masinga Machakos ambapo nikioja kilizuka katika kanisa moja lililoko eneo hili baada ya pasta kudinda kuwaunganisha wanaharusi hadi alipwe. Yaani pasta anasema unajua hii kazi si rahisi ya kuunganisha. Si rahisi. Kwa hiyo pasta anasema kwamba lazima alipwe pesa ndio aunganishe. Kwani hawakuongea hayo mapema? Na kwani okay. Ni kazi anashika jembe, okay, sawa. Kuunganisha ni kibarua. Kwa hivyo lazima alipwe. Kwa hivyo mbona hakusema mapema? Anyway, alikataa kuunganisha harusi, lazima alipwe kwanza. Akachelewesha watu, na vile saa hizi watu mnahesabiwa dakika za kufanya harusi. Haya, semi kitu. Ni Masinga Machakos. Nikatoka kule nikavuka milima bonde, nikaenda mpaka eneo la Makongeni Thika. Makongeni Thika hapa ambapo siyasemekana kwamba hapa Makongeni kuna jamaa wawili walikuwa wanaishi pamoja, wamechukua kodisha nyumba moja. Na la ajabu ni kwamba ukawa na mmoja akawa amealika mfianzi wake akuja mtembelee, na sijui kumbe huyu mwingine alikuwa anamjua ama sijui kulifanyikaje. Alafu la ajabu sinema ya bure kawa pale, jamaa wanaume wawili wanaanza kutandikana, kisa na maana wanatandikana kwa sababu ya huyu mfianzi mmoja ambaye amekuja. Sasa sijui ni fianzi wa wote ama ni wa mmoja, sijui. Wanaume wazima tu wanatandikana. Siku za kupigana pia zilipita. Ai, mnatandikana juu ya ati juu ya hapana, hapana. Okay. Mistari iliisha, watu wanatumia siku hizi simu. Semi kitu. Naam, ninapomalizia, unapotafakari juu ya hayo, eneo la Makongeni Thika, yaani jamaa anatandikana juu ya mtu, wanagoana meno. Ah, acha hizo. Anyway, nikafika eneo la kule Sotik, nikaenda mpaka eneo la Gelegele kule Sotik, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alirudisha kidosho aliyemteka kwao akipanga kumuoa. Unajua kuna wale ambao wanafika mahali walimchukua kwao akaenda wakapanga kuoana. Sasa walikuwa wanapanga kufanya harusi sasa kirasmi. Ni wale ambao walisema not come, not is it come, okay, come we stay. Wacha nitumie tu hilo najua. Alikuja come we stay. Kwa hivyo basi akapata dada hivi akasema wacha come we stay. So alikuwa anapanga wafanye harusi sasa vizuri kuhakikisha kwamba wamesolemnize ndoa yao. Lakini la ajabu ni kwamba kumbe msichana ako na kiherehere nyingi. Kulingana na jamaa anasema kwamba wanasema kwamba alimpeleka msichana kwao na kadhalika, anataka kumuoa, na kumbe msichana ana kiherehere nyingi. Maana jamaa alishangazwa na uamuzi wa demu, lakini hakumpinga. Na siku mbili baada ya kurudi mjini, jamaa hakuamini kuarifiwa kwamba demu wake alipanga na wazee wa boma kupeleka posa kwao. Yaani umechukua msichana unapanga mfanye harusi, alafu msichana huyo mwanadada anaongea na wazee wa village, wanapanga vile watapeleka mahari kwao. Ya, msichana mwenyewe anapanga vile watapeleka mahari kwao. Mwanaume akasema, yani mimi sijaambiwa. Mimi ndio napeleka mahari na sijaambiwa. Yaani msichana ako na kiherehere anataka kujipelekea mahari kwao. Kamwambia fanya hivi, wewe na mahari endeni kwenu, ishieni. Surely utachukuaje tu mtu mnaanza kupanga mahari vile itapelekwa kwenu na hata mwanaume wako hajui. Kwani nani anapeleka mahari, ni wewe ama ni yeye? Sijui. Kwa hiyo kwa sababu ya kiherehere yake akaambiwa enda nyumbani kwenu na mahari yako. Haya, sijui. Haya, jamani alifanya vizuri ama na dada alikuwa amefanya vizuri ama sijui. Sema sana nami katika pita pita za kwangu ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Hapa ndio fahari ya jamii. Make sure subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell iko hapa kando, weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi, copy the link and share, alafu nipe thumbs up tunapozidi kwa pamoja. Naam. Bila shaka basi tumalizia mpendwa msikilizaji, muda unami kuendelea zaidi, nashukuru sana. Naona kuna wale ambao wametuma pale za kumalizia. Kuna wale sema vichi hicho kibao nimekula naye Bramwell kutoka UGUG, sawa sawa. Alafu getting you live kutoka Sunshine, Baraka Kinyozi mzito wa Sunshine huyu. Barikiwa sana. Muda unami kuendelea zaidi, natumai tumetoa maoni mengi, na zaidi ya yote tuzidi kuombea viongozi wetu na mambo yatakuwa shwari. Na vile vile pia nakemea ile wanasema sijui ni season, sijui itakuwa sijui whatever wave ya ngapi ya 4, tunakemea isitokee tena. Mungu atulinde na atuhifadhi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. It is well. Victor Mandala, kipenda VMM, tuadiane hapo kesho kwenye SNL. Itakuwa ni kuanzia mida ya saa 4 usiku, kwa hivyo usikose Saturday Night Live.
Hapo kesho. Kipindi kama hiki ni Jumatatu ijayo kuanzia saa 11:30 asubuhi hadi saa 3:30 kwenye Hosana Macheo, Monday to Friday. Lakini mida saa 4 utakuwa naye Dina Ndenga kwenye Mixed Flavors, alafu saa 10 kunaye kwa niaba ya Benson Mwanza kutakuwa na pale dadangu pale Caspin Oresi kwenye Mavuno. God bless you. Bila shaka nashukuru sana, Mungu akutende wema kwa kuzidi kutegea idhaa hii ya Biblia Husema Broadcasting na vile vile pia kwenye channel hii ya kwangu. Make sure umeambia marafiki kuihusu na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na nikujuze tu kwamba iwapo uko pale umetune in, mbinu ya pekee kabla uondoke kwenye video hii, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu kisha subscribe, ni click to subscribe, unaweza ambiwa sign in ama usiambiwe. Kama your Gmail account is active utaambiwa, na kama iko active sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo naweka pale bla bla gmail.com, then baada pale click notification bell ambayo iko hapa kando, just click hiyo notification bell, na kisha baada pale unaenda pale juu copy the link and share, ama vile vile pia nipe thumbs up. Kwa hivyo fuata hizo zote, nitakuwa vyema zaidi. Na unapotumiwa wakati ambapo ume click notification bell na kadhalika, itasaidia kwamba wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa mail, unatumiwa email, unaambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna ABCD imekuwa uploaded. Au vile vile tukienda live unakuwa notified na unatumia mpaka link ya kile ambacho tumeweka pale. Kwa hivyo wakati utataka tu kuwatch kwa wakati wako, una click kwa hiyo link inakupeleka kwenye video moja kwa moja. Na vile vile pia ukitaka kushare, si lazima ukuje kwenye video ndio copy the link ushare. Kwenye hiyo Gmail tu, hiyo mail umetumiwa, kuna link pale, unaweza forward your mail ama copy the link na ushare, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukisha click notification bell weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Na unaponijuza hivyo popote pale ulipo, pia nijuze lipi limekubamba zaidi, ni lipi, lile la Makonge, inaitwa Makongeni Thika, ambapo basi jamaa walianza kupapurana tu, wanaume wanapigana wakipigania dem. Surely siku hizo bado nyakati hizo bado zina exist. Nijuze zaidi pale kama hilo ndio limekubamba zaidi, na maoni yako. Na vile vile pia kule Masinga Machakos, ambapo pasta alikataa kata kata haunganishi harusi kabla alipwe. Anasema kwamba mi lazima nilipe, unajua hii ni kazi ngumu, kuunganisha harusi ni kazi ngumu, kwa hivyo lazima alipwe. Haya, semi kitu. Na vile vile pia kuna lile la Sotik, kule Sotik ambapo basi kule Gelegele kule Sotik ambapo jamaa aliamua kumrudisha mke kwao, akamwambia wewe kanyaga kubwa kubwa, ishia, rudi kwenu, kwa sababu kisa na maana mkewe alikuwa amekataa, ameanza kupanga vile ambavyo atalipa mahari. Kwa jamaa akashindwa, mimi nimekuchukua, nataka nikuoe tufanye harusi, alafu anaanza kujipangia vile mahari itapelekwa kwenu. Akasema ishia kwenu. Kwa hivyo basi ndio alifanyika pale eneo la kule Sotik. Kwa hivyo basi nijuze nipate kujua, je, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote. Make sure umesubscribe kwenye video hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, ukaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, ka notification bell pale we click, then baada ya pale copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika, alafu nipe thumbs up, yani like. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye Pita Pita za kwangu. Mungu awe nawe. Shalom, bye bye.